Una saluni, una eneo la baa, una eneo la machinga au bodaboda, na mwisho una eneo la wapi? La sokoni. Kwa haya maswali yangu naomba myapeleke huko, na yale ya kwenu mtakayobuni naomba myapeleke huko. Sasa maswali hapa nitasema machache, lakini kuna karatasi inaandaliwa ambayo wote mtayapata. Yale ya kwangu 10 na ngapi? 12. Na unaweza kuchagua, inaweza kaandikwa mengi zaidi, lakini utachagua 12. Lakini maswali yote haya kati ya yale ya utani na yale ya kwangu ya kuwa serious, yote yatajikita kwenye ajenda moja inayohusu SADC. Narudia tena, maswali yangu haya, yale ya utani na yale ya kwangu ya mambo serious 12, yote yataulizwa kwenye ajenda moja inayohusu nini? SADC. Kwa hiyo wewe kwenye maswali yako 12 buni swali lolote linalohusu jambo la nini? La SADC. Tuko pamoja hapo? Maanake wewe kama umeuliza maswali 12 yale ambayo mkuu wa mkoa ameandaa, yaani kwa mfano anasema kwa nini marais wote wamekubali kumpa Rais Magufuli kuwa kiongozi wao? Jumuiya hii ya SADC imekubali Rais Dr. John Pombe Magufuli awe mwenyekiti wa marais wote wa SADC. Kwa nini unafikiri hawa watu wameamua kumpa? Kwa hiyo hilo jibu utakalolipata ya swali hilo likakizi kwenye majibu yaliyopo, maanake wewe ni mshindi. Na ndio maana tukasema tutakuwa na mshindi namba 1, mshindi namba 2 na mshindi namba ngapi? Kwa maana nyingine ni kwamba katika maswali 12 inawezekana wewe umepata maksi 80, mwenzako kapata 100, mwingine kapata 70. Maanake aliyepata 70 ana zawadi, aliyepata 80 ana nini? Na aliyepata 100 ana zawadi. Maanake tunaangalia washindi watatu. Na sio tu hivyo, hata mwananchi utakayemuuliza swali, kwa mfano kamuuliza unafikiri nchi ngapi zilizosaidiwa na Tanzania kupata uhuru na sio mwanachama wa nchi za SADC, akakupa majibu, akishinda yule mwananchi, naye tunaweka kwenye rekodi, anapata 100,000 ya kwake. Mshindi wa pili katika wananchi anapata shilingi 50,000. Kwa hiyo wananchi nao tunawataka wawe wabunifu, waijue jumuiya ya SADC, wajue manufaa ya jumuiya za SADC. Nimeuliza hapa kwa mfano, unafikiri kwa nini Nigeria sio mwanachama wa nchi za SADC? Kama ni mwanachama toa sababu, kama sio mwanachama toa sababu. Kwa hiyo mwananchi atakayepata na 100,000, atakayekaribia kufika kwenye jibu ana shilingi 50,000 kwa yule mshindi wa pili, na mshindi wa tatu atakuwa shilingi 10,000. Nafikiri nimeeleweka, sio? Twendeni tukauwashe moto wa SADC alafu wajue bloggers wako Tanzania.
Naweza kusema wanatusumbua.
Jamani, naomba nirudie tena. Ni jambo la unajua shida moja mimi ambayo napendaga, ukienda mahala sikiliza kwanza. Usio una kitu kichwani ambacho kinazuia hata kufanya nini? Kusikiliza. Nimeeleza hapa vizuri kabisa ya kwamba ninajua kuna umoja, lakini pia ninajua kuna watu ambao hawako ndani ya ule umoja. Kwa mantiki hiyo, watu wote hawa lazima wafanye nini? Wasikilizwe. Na nikasema sisi ni serikali, lazima nyinyi nyote kimbilio lenu ni wapi? Pamoja na tofauti ya kuwa ndani ya umoja na kutokuwa ndani ya umoja, lakini wote ni wananchi na lazima mfanye nini? Msikilizwe. Na nikasema kwa ajenda hiyo nitakutana na viongozi wenu na wale wengine. Alafu baada ya pale nikasema yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu nitayashughulikia. Mfahamu ya kwamba mwezi ujao tutakuwa na mkutano mkubwa sana hapa Dar es Salaam, na ratiba inaanza kuanzia tarehe 5. Kuna wafanyabiashara wote wakubwa wa nchi wanachama wa SADC watakuja Dar es Salaam, watakuwa na wiki yao ya maonyesho. Lakini la pili, tutakuwa na viongozi, makatibu wakuu watakuja kutoka kwenye hizo nchi. Lakini la tatu, tutakuwa na mkutano wa mawaziri wa hizo nchi wanachama watakuja katika huu mkutano katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Alafu la mwisho, marais wasiopungua 15 mpaka 16 nao watakuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa nao kuanzia kwenye tarehe 5 mpaka tarehe 18. Na watafanya shughuli zao hapa, watakuwa na mikutano, watazunguka Kariakoo na wapi na wapi. Kwa wewe haya maswali ya kwako utayabuni kutokana na huo ujio wa nini wa hao wageni. Na theme yetu ni mkutano wetu wa SADC 2019 kufanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania, mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza kwa Rais Magufuli kuwa mwenyeji wa huo mkutano wa SADC. Sasa fikiria utakavyoweza, ingia kwenye mitandao, cheki kila swali unalotaka, buni. Lakini ya kwangu nitakayokupa yaliyokuwa yameandikwa machache yake naomba nikupatie sasa, na baadaye mtapata kwa maandishi, kwa sababu nyinyi mtakuwa nayo, mtaenda nayo mtaani kule. Kwa la kwanza unaweza kuuliza tu, unafikiri ni sababu zipi zilizopelekea marais wote wa nchi wanachama wa SADC 16 wakakubali Rais Magufuli awe kiongozi wao mwezi wa 8 2019 ndani ya nchi ya Tanzania? Swali la pili nitapata kwenye maandishi. Swali la pili, unafikiri ni wakina nani waasisi wa SADC na tofauti ipi kati ya SADC na Afrika Mashariki? La tatu, kwa nini Nigeria sio mwanachama wa nchi wanachama wa SADC? Na kama ni mwanachama ni kwa sababu zipi? Na kama si mwanachama ni sababu zipi? Kwa hiyo haya maswali mtayapata yote 12 ya kwangu, lakini mama tu kukupa ndondoo. Unaweza kuniambia Tanzania inafaidikaje na kwa nchi mwanachama wa jumuiya ya SADC? Utapata maswali. Ndani ya hayo maswali utakutana na swali jingine ambalo nakwambia eleza sifa za kuwa mwanachama wa jumuiya ya SADC. Lakini ndani ya maswali utakutana Tanzania ni nchi na taifa lililosaidia mataifa mengi kupata uhuru. Eleza mataifa manne ambayo yalisaidiwa na Tanzania kupata uhuru lakini sio mwanachama wa SADC.
Sasa 10 zinakuja.
Basi weka tu hapo. Mmenielewa vizuri ndugu zangu? Kwa haya maswali yapo hapa. Lakini haya maswali sio ya kupeleka chuo kikuu, sio ya kupeleka kwa viongozi wa dini. Haya maswali sio ya kupeleka kwenye vyama vya siasa. Nataka haya maswali yaende ba, yaende saluni, yaende kwa waendesha bodaboda pamoja na madreva na nani na ndugu zangu wa machinga. Maswali haya yaende masokoni. Kwa hiyo wewe ukishatengeneza haya maswali yako nitakayokupa haya na yale niliyosema ya kwako mwenyewe, ufahamu hizi ni zawadi mbili tofauti. Atakayetumia haya maswali atapata pia milioni zake 3, na mwananchi aliyemhoji atapata fedha yake 100,000. Mshindi wa pili atapata milioni 2, na wananchi aliowahoji watapata shilingi 50,000 kwa kila swali. Mshindi wa tatu naye atapata milioni 1, na wananchi aliowahoji watapata shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe ukipata kuwa mshindi wa kwanza, manake wewe mwenyewe blog yako inachukua milioni 3. Lakini wananchi wale waliowahoji yale maswali 12 na wao watapata 100,000 moja. Kwa hiyo kuna haya, lakini la pili, yale maswali mtakayoyabuni nyinyi na yenyewe zawadi ni ile ile, utachukua pia milioni 3. Naomba hapa tuelewane. Maanake tuna milioni 3 3 2 za mshindi wa upande wa maswali 12 na mshindi wa upande wa maswali ya kubuni. Tuko pamoja ndugu zangu?
Lakini maswali yote haya yanapaswa kwenda kuulizwa kwa wale wananchi walioko sokoni, kwenye bodaboda na wamachinga, walioko kwenye baa na walioko saluni. Sasa ajenda zangu zilikuwa hizo mbili. Ya kwanza ni hiyo, naomba kupitia katibu wangu mtupatie uongozi wenu wote, na ndio maana tumechukua namba zenu za simu pia, kwa sababu kuna watu wengine wako ndani ya chama, si ndio? Lakini wengine wakuta hayuko kwenye chama, lakini ni mtu anayefanya kazi hii. Sisi kama serikali tunataka tuwaunganishe wote, mwe kitu hicho, wote mna haki sawa mnapokuja ofisini kwetu, na yale mambo yanayohusu nyinyi tuweze kuyashughulikia, na mwisho wa siku na sisi tusimame kifua mbele ya kwamba kuna watu walianza wakiwa hawana kitu. Kwa sababu sasa hivi nafahamu wako baadhi ya watu walianza yeye peke yake peke yake, au alianza kama ameajiriwa kwenye redio fulani, akatengeneza platform yake, imeenda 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 imekuwa mpaka sasa hivi ameajiri watu. Sasa mtu aliyeweza kutengeneza mpaka ajira za watu, kwa nini asipate heshima ya kuheshimika? Lakini pia yule aliyeanza au anayeanza sasa hivi ambaye hajatengeneza ajira ya watu, yuko yeye peke yake, na yeye lazima aheshimike kwa sababu anayo ndoto. Kwa lugha nyepesi, nyinyi mna thamani kubwa kuliko mtu anayelala nyumbani na kusubiri ugali. Yaani nyinyi mna thamani kubwa kuliko mtu aliyelala nyumbani anayesubiri nini? Ugali wa bure. Kwa hayo ndio kwa ya kwangu. Nakaribisha kama kuna swali ili nipate kujua mtazamo mlionao katika ajenda zangu mbili. Na kazi hii jamani tunaianza kesho tarehe 12 na tarehe 1 ya mwezi ujao itakuwa ndio mwisho, ili tupate nafasi ya kupitia sasa wale washindi wetu, na kutoka ndani yenu mtakuwa kwenye kamati ya yani kazi hiyo sitafanya mimi, nyinyi wenyewe ndio mtasema jamani, huyu ndio katushinda na ndio anastahili nini zawadi, si ndio jamani? Sio kwamba tena mimi huku nakaa na watu wangu, ni rahisi mtu kusema mkuu wa mkoa alikuwa ameandaa. Kwa nyinyi wenyewe kupitia utaratibu mtakaoweka kamati yenu, tutapitia tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 tutakuja kukabidhiana fedha zetu hapa kwa ajili ya kuongeza morali pia katika kazi mnayoifanya. Karibuni kwa swali. Tuliona hapa afu tafuata wewe
Samahani, naitwa Idrisa Faisal kutoka Breakfast TV. Swali langu ni kwamba kuna media ambazo zimesajiliwa kwa vibali ambavyo ni tofauti na hiki ambacho nimekizungumza. Kwa mfano, labda nizungumzie blog yangu. Tumesajiliwa kwa, yani sisi hapa tumesajiliwa kwa ajili ya sports and entertainment, maana tunahusiana na mambo ya michezo.
Ongeza tu sauti wala usikie.
Kwa hiyo kibali ambacho tumepewa na TCRA ni cha sports and entertainment. Sasa vipi tunaenda kufanya shughuli ya SADC?
Asante kina kila kitu.
Yani sijakuelewa kila kitu kivipi, maana SADC
Unajua ndio asemaje? Sasa hapa nikikueleza nitakuwa si nimekupa majibu. La kwanza, hii kazi nimekupa ni kazi ya serikali, hakuna mtu akukuhoji. Si unaelewa? Yaani hii kazi ya kwanza muifanye kwa moyo mkunjufu bila hofu. Na wala sio kazi hii ya kusema kuna mtu ana leseni ya michezo. Kazi hii mnafanya wote. Mnaelewa ndugu zangu? Kama kuna mtu akushtaki atanishtaki mimi kwanza, sio wewe. Maana kazi hii imetumwa na serikali. Sasa tuone nani mwenye serikali tofauti na hii ya Rais Magufuli anaweza kuja kukamata wewe kwa sababu umemhoji mtu juu ya habari ya nini? Ya SADC. Lakini sio tu hivyo, hata ndani ya SADC kuna mambo mengi. SADC ina kilimo, SADC ina mpira, SADC ina uchumi, SADC ina siasa, ina vitu vingi ndani yake. SADC ina ulinzi. Kwa hiyo wewe unaweza ukachagua wewe unataka kwenda kwenye eneo lako fulani tu, unatafuta utofauti wako. Yaani hapa tutazidiana pia kwa utofauti. Si umeelewa ndugu yangu?
lakini na swali jingine na.
Sasa tumpe na mwingine kwanza aulize, usio peke yako kaulize maswali yote afu wengine wakakosa fursa.
Asante sana mkuu. Mimi naitwa Shaban Lulela, natokea Habarika 24 Blog.
Sauti tu iongeze, nataka na yule kule asikie ili yeye asiongee wakati unaongea.
Naitwa Shaban Lulela, natokea Habarika 24 Blog.
Ndio.
Mimi nina vitu vitatu au vinne vya kuchangia na kukuuliza. Kitu cha kwanza, umezungumzia kuhusu changamoto ambazo sisi tunapitia kama sisi kwanza tuna umoja tayari ambao uko registered, inaitwa Tanzania Bloggers Network. Tanzania Bloggers Network of course Imejikuta nayo imegawanyika. Na imegawanyika ni kwa sababu ya vitu.
Sasa ngoja kwanza. Tulia kwanza. Nimesema mambo haya. Moja, nimesema kupitia uongozi wenu. Kwa tunapokuja kwenye jambo la umoja wenu, changamoto zenu, manake tunaanza kwenye umoja unaojulikana.
Yes.
Na nikasema kuna wengine sio wanachama, kwa sababu naelewa kwenye maumoja haya ni kama vile kwenye siasa, kuna watu sio wanachama wa vyama vya siasa lakini wananchi. Sasa mtaacha kuwasikiliza kwa